Ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, yonanagia matuĩro marĩa agatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha.
Asante sana. Thank you. Thank you. Tafadhali tuketi. Baba wetu Askofu Mkuu Harrison, our new bishop, Bishop Maina, and your wife Reverend Esther, maaskofu wote wale wamefika, viongozi wale wote wamefika, Wakristo wenzangu, God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa Bwana. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio nĩ gathogo, mũkeyũmia. Ona nĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Archbishop baba wetu, tunataka tuseme asante kwa hii sherehe ya kipekee ya kutawazwa ya Reverend Maina akuwe askofu. Tumesema asante. Na mimi nataka niseme nimefurahishwa sana na hiyo sherehe vile umeiendesha. Wachana na hiyo maneno kwanza, hiyo ya one time. Hapa tuko kanisani, vijana. Vijana mpo? Vijana namuomba tafadhali, namuomba vijana wetu kwa heshima. Tuko kanisani, tuheshimu kanisa, tumheshimu askofu. Mambo ya vuvuzela tuachane naye. Hata wale wanasimama viti mumeleta hao vijana, muambie tuko kanisani. Hapa ni pahali ya maombi. Tutaenda kufanya mkutano huko nje, siasa ile kali. Kwa hivyo vijana, tafadhali tuachane na mambo ya vuvuzela, tuachane na mambo ya filimbi, tuheshimu ibada ya leo. Mimi nataka niseme askofu wetu, mimi nasema pongezi Bishop Maina na Reverend Esther, pongezi kwa kutawazwa na kuongezwa ngazi ya uongozi katika kanisa letu la Kristo. Mimi nilimjua huyu Reverend Maina alikuja kunitafuta kwa muda mrefu sana, na mimi niko na ushuhuda ya kwamba yeye ni nabii ya ukweli. Huyu Reverend Maina ya UTC alinitafuta nikiwa naibu wa rais, akakuja akaniketisha chini, akaniambia Mungu amenionyesha unapangiwa njama ya kutolewa kwa ofisi, na kabla ya mwaka huu uishe utatolewa. Nikamwambia haiwezekani, nitatolewa namna gani na huyu mtu nimemsaidia juzi? Akaniambia huyu umemsaidia ndio anakupangia na amepanga, na Mungu amenionyesha itakuwa namna hiyo. Nikauliza atanitoa namna gani na lazima kura iende pale bunge. Akasema hapana, wabunge wote watapewa pesa watakutoa. Nikamwambia lakini hata wakipewa wale ya nyumbani ya mlima hawawezi chukua pesa. Akaniambia hao wote isipokuwa wachache watakusaliti. Huyu Reverend akaniambia watakusaliti mapema. Nikamuuliza hata ile ya nyumbani mbunge ya Mathira nilimfanya MP. Akaniambia huyu atakusaliti na akutukane akiwa na bibi yake. Huyu Maina, huyu Reverend. Kwa hivyo mimi akiwa mnabii, I bear testimony to his prophecy because I have seen it. Lakini pia akaniambia hata ukitolewa usijali, ndio utapata favor ya Mungu na ya raia.
Na akaniambia within 1 year utakuwa more popular 10 times than when you are in office. And the same has come to be true. Kwa hivyo sisi tunapenda watumishi wa Mungu na sana tunataka manabii ya ukweli, kwa sababu pia iko manabii ya uongo, si ndio? Juzi nimeona Wakorino wameenda pale, mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasongo atakuwa tu tamu. Kwa jina ya Yesu, manabii ya uongo washi. Na Biblia imeandika vizuri kutakuwa na manabii ya uongo. Wale manabii ya ukweli wanajulikana, manabii ya uongo wanajulika. Kwa hivyo tutaendelea kuwa na hawa, tutaendelea kuwa na manabii ya ukweli na wale ya uongo. Kwa hivyo Archbishop Harrison, tutulie kidogo. Kuna jambo moja umemwambia the new bishop, ukamwambia ile kiwango amefika. There are certain things he can no longer do. That is true. I also want to tell the leaders here. Mimi Riggy G, pahali nimefika, there are certain things I love doing I cannot do. Mimi napenda kuingia kusikiza Mugithi. Siku hizi nikiingia kwa Mugithi kunaharibika. The whole place comes to a standstill. And it's something when I was down there I used to do. But pahali Mungu ameniweka, I am not able to do it. So wale viongozi tunatafuta nafasi ya uongozi. There are certain things now you cannot do. You must carry yourself with the dignity and the office that you aspire or the office that you carry. And those were great words from the Archbishop to the new bishop. That there are those things that he can no longer do because of the office na ile nafasi Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa hivyo Reverend Maina, mimi napongeza, nimeona huko na kanisa nzuri hapa. Sisi tulichangia kidogo siku ile, tutaendelea kukusaidia. Endelea kuhubiri, endelea kueneza neno la Bwana. Let your church grow. Naomba members work wa bishop, please support your bishop. A bishop is as good as the members of his church. A leader is as good as his supporters. For the bishop to be successful, the membership must rally behind him. Muunge mkono askofu wenu. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema pongezi. Na mimi niseme vile MCA wetu yule Mkorino amesema, Rigathi Gachagua has no problem na kanisa ya Wakorino. Mimi nawapenda Wakorino sana. This is our true church. What I have a problem with ni William Ruto kutumia kanisa yetu ya Wakorino kutuaibisha. That I have a problem. Ile ya kuchukua watu si Wakorino na kuweka hao kilemba akina Moses Kuria, I have a problem with that. Hiyo ni kuaibisha kanisa yetu ya Wakristo. Si mliona Moses Kuria amevaa kilemba? Si jana alikuwa Ol Kalou? Alikuwa na kilemba? These are fake Wakorinos. Sasa ile nilikashifu mimi ni wale Wakorino wamesanywa, wamepelekwa pale State House ya uongo. Wanachukua vitambaa ya white wanakatakata, wanafunga. Moses Kuria funga kitambaa, nani endeni mkachukue pesa. So mimi lazima ningetetea the true and genuine Wakorino in this country. Lazima ningetetea hawa. Na mimi niko na imani kabisa na kanisa yetu ya Wakorino. But I have a problem with the fake Wakorinos. Na mimi naomba William Ruto tafadhali. Mimi najua unatuchukia kama jamii. Umetuhangaisha. Umefuta watoto wetu kazi KRA. Umefuta OCPDs wetu kazi. Umesema Wakikuyu wasilipwe pending bills. Umetufanyia kila kitu na ni sawa na tumekubali. Lakini hii maneno ya kuaibisha kanisa zetu hapa mlimani, we have a problem with that. Juzi umeenda pale Gatundu North, umechukua wanaume umevalisha kitambaa ati ya Mothers Council. Kuaibisha kanisa ya Independent ambaye ni kanisa ya watu ya mlimani. Juzi umeleta Wakorino umevalisha akina Moses Kuria kilemba. Kuaibisha kanisa letu. That is where I have a problem. Na lazima niseme hiyo maneno hatuwezi kubali. Pia mimi niko na shida kwa sababu wewe ukichaguliwa ulikuja kanisani na Biblia ukasema umeokoka, Biblia kubwa ulikuwa unatembea naye. Sasa kanisa ya Kristo inavamiwa na wahuni na polisi under your instructions. Pale Mwiki PCEA, wahuni na polisi walivamia kanisa la Kristo. Pale Kariobangi PCEA, wahuni wakisindikizwa na polisi wamevamia kanisa ya PCEA. Pale ACK Witima Church, 12 police officers wakisimamiwa na Betty Maina na bwana yake wameumiza Wakristo pale kanisani. Hiyo maneno yote William Ruto, wewe ndio umepanga. That is where we have a problem. Hata kama uko na shida na sisi wanasiasa na wafanyabiashara wa Kikuyu, si wachana na kanisa zetu. Iko haja gani kuumiza watu kanisani? We have a problem with the attack of the Church of Christ. Sisi tulikuwa tumekusamehea kwa vile ulichoma wamama na watoto 207 kanisani Kiambaa, lakini anytime you attack the church unatukumbusha hiyo maneno ya 207 na tulikuwa tumesahau. Kwa hivyo mimi nataka niseme, mimi kama kiongozi niko na jukumu la kulinda kanisa la Kristo isivamiwe na William Ruto na goons na askari, na hiyo kazi tutaendelea kufanya. Na mimi niseme, mimi sina shida na mtu yeyote, lakini niko na shida na wasaliti wa jamii yetu. Hata wewe ukiwa ni mhubiri na ni msaliti, msaliti ni msaliti. Ukiwa msanii na ni msaliti, wewe ni msaliti. Ukiwa mama na wewe ni msaliti, wewe ni msaliti. And we have a problem na wasaliti wote. Kwa sababu na nimeona sijui MCA hapa kama hako hapa nimeongelesha yeye. Watu manyumba ya Wakikuyu hapa Nairobi ndio yanabomolewa. Hawabomoi ya kabila zingine, wanabomoa manyumba ya Wakikuyu peke yake. Na ma MCA ya Nairobi Wakikuyu akiwemo huyu Arwai alikuwa hapa, wanakaa na William Ruto. Na hiyo lazima watu yangu munisamehe, hata nikiitwa mkabila siwezi kubali mali ya Wakikuyu imalizwe Nairobi Riggy G akiwa uhai. I will not accept. Sitakubali. Na wale MCAs ya Nairobi wanatembea na Ruto akibomoa mali ya Wakikuyu, tutapatana na nyinyi kwa debe mwaka ujao. Wale wabunge wote na maseneta wa hapa Mlimani wanakaa na William Ruto akihangaisha jamii ya Wakikuyu, akiharibu biashara zetu, akifuta Wakikuyu kazi, akihangaisha jamii yetu, akivamia mashamba private hapa Kiambu. Na nyinyi ni Wakikuyu mnakaa na William Ruto, tutapatana na nyinyi mwaka ujao kwa debe. Katiguo andũ aitũ, katiguo nyũmba itũ ĩraninwo ĩkanyarirwo, indo citũ igacinwo, tũrahĩtwo ta thia, mũndũ ũyũ ndarenda gũtuona. We waragia ũguo tũraria mũtindaga nake ũkĩmũinĩra, ũcoke uge atĩ Rigathi nĩ aratũhũra. Mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, andũ arĩa othe marakunyanĩra nyũmba itũ, acio nĩ othe ya rũrĩrĩ, tondũ mũndũ ũcio ndangĩtũhotete, aratũhota nĩ ũndũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ. Okorwo ndarĩ na andũ acio nĩ ndingĩmũhotete, ndĩraremwo nĩwe tondũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ andũ a nyũmba itũ. Na kwoguo ndĩrenda andũ acio othe marakunyanĩra rũrĩrĩ mũmekĩre rũri ta kagogo, mekĩrwo rũri ta kagogo, nĩguo manjĩrĩrio na MC ũcio uma haha, ũcio uma haha, ũcio uma haha. Na njuge niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, niĩ ndirĩ ũru na mũndũ, niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, no niĩ ũrĩa itagwĩka, ndigwĩtĩkĩria Ruto anine nyũmba itũ, ndikũmwĩtĩkĩria anyarire nyũmba itũ, anine indo citũ, anine ciana citũ, na andũ arĩa othe maceraga nake mararia ũguo ndĩraria, nĩ tũkonana na inyuĩ mwaka ũyũ ũroka, nĩ tũkonana na inyuĩ. Nĩguo mimi nikimaliza niambie watu ya Kasarani, hapa Kasarani tutakuwa na free and fair nomination, na hakuna mtu Mimi Riggy G sina mtu yeyote napendelea. Nyinyi wote ni watoto wangu. Uamuzi utafanywa na watu ya Kasarani. Tunaongea saa hii pale Ol Kalou, nomination inaendelea, watu wamejitokeza maelfu. Kumeendelea uchaguzi, haijaonekana hata IEBC inatakiwa ikuje isome kwetu. Na watu ya Kalou watachagua mjumbe wao leo, na yule atapita kwa UDA is the next member of parliament for Ol Kalou. For DCP. So hapa niseme hapa Kasarani, chama chetu cha DCP hapa Kasarani, yeah? Ati muko tayari? Ati nimesema?
Statement ya Ol Kalou urudie, useme DCP ndio mingi itaenda kuweka hiyo UDA.
Yeah. Oh, nimesema pale Ol Kalou DCP nominations inaendelea, na yule atatangazwa mshindi wa DCP leo is the next member of parliament for Ol Kalou. Unajua hii watu wametuumiza sana, ndio tunataja hawa. Unajua UDA kwa sababu ya vile imetusumbua. Kama sasa wanapanga wale askari walitupiga Witima, wameingia Ol Kalou, walikuja jana na Betty Maina, waka abduct kijana anaitwa Chohi kutoka Kinangop. Hao askari leo wako Ol Kalou, ati wanapanga vile watakuja kusambaratisha nominations ya DCP. Niseme pale, hao askari, we know you by name. Watu ya Ol Kalou wanangoja nyinyi. Pahali tumefika, shaigarani kate. Hao askari mlitupiga Ol Kalou, Witima tukanyamaza. We know you by name. You will not be allowed to cause violence in Ol Kalou. And the people of Ol Kalou are waiting for you. Wewe Betty Maina, umehangaisha Wakikuyu ya kutosha. Kama umetumwa na William Ruto. Next year, William Ruto akienda nyumbani, wewe na bwana yako mtasimama kotini kujibu yale ambayo mmetufanyia. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, ĩndi kwenda gũkĩria hau, ngwenda kwĩra andũ a Kasarani, andũ othe maingĩre kĩama kĩa DCP, nĩ mũgakorwo na free and fair, nĩ inyuĩ mũgatua itua nĩ rĩaũ. Wale wote wanataka itua nĩ rĩanyu, na nĩ inyuĩ twatigĩra mwĩke ũrĩa kwagĩrĩ. Kwa hivyo mimi Bishop mpya and your wife, pongezi. Archbishop, asante. The clergy, asante. Continue praying for us and for this country. And mostly pray for the traitors in our community. Mungu awaguze, wawache kusaliti jamii yetu. Na nikimalizia niseme Uhuru wa Kenyatta tigeshuha. Mimi niseme wewe rais, wewe unatuma vijana akina Sudi, akina Cheruiyot kutukana Uhuru Kenyatta. Wewe Ruto, kama kabisa wewe ni mwanaume, si utukane Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe. Why are you sending small boys? Mimi nimekuheshimu sana. Pale Ol Kalou watu walikuwa wamesema hutaongea, nikawapembeleza ukaongea. Mimi nimeambia watu mlimani wasikupigie kelele, waongeleshe. Lakini mkiendelea kutuma watoto kutukana Uhuru Kenyatta, I will have to reconsider that political direction. I'll have to reconsider. Because hata wewe kwa sababu ndio mwenye kutumana Uhuru atukanwe, hata wewe ukija si utakuta watu watakutukana. Mimi sikutaka tufike hapo. Mimi nilitaka tukupatie heshima mpaka next year umalize term yako, kwa sababu hiyo ndio katiba. Hata kama tuko na shida na wewe, tunataka upewe nafasi umalize, alafu tukuondoe kikatiba.
Lakini ukiendelea kutuma hii watoto kutukana Rais Uhuru Kenyatta, hata mimi kama kiongozi I'll have to evaluate my previous advice to the community to respect you when you come to the mountain. I'll have to evaluate and I'll observe in the next few days. Hawa watoto na watumwa wakiendelea kutukana Uhuru, mimi mwenyewe nitatoa direction na vile nitasema itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu Duale akisema ati Uhuru anasikia wivu ati ile kazi imefanywa. Sasa kazi ya kuharibu masomo, kuna mtu anaweza sikia wivu? Mambo ya kuteka vijana ya Gen Z na kuwaua, unaweza sikia wivu? Mambo ya kuharibu NHIF, unaweza sikia wivu? Ati Uhuru anasikia wivu ati Ruto kazi amefanya. Kazi Ruto amefanya ni kuharibu Kenya. Unaweza sikia wivu namna gani kama mtu ameharibu Kenya? Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima, William Ruto, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. He handed over to you peacefully. He handed over to you a stable country with a working education system, with a working health system, where there was peace and security. In 3 years, you have destroyed all that. Just leave him alone. Wachana na Baba Ngina aendelee kupumzika nyumbani. Just leave him alone because it's the right thing to do. Koguo niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kuga thengio mũno. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yure irathimo ihiana mbura njega. Thengio mũno nyũmba itũ, asanteni sana.
Asanteni jamani, His Excellency Rigathi Gachagua kwa hotuba yake. Tuweze sasa kurudisha usukani kwa kanisa ili watupe baraka na kutuongoza.
Ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru.
Asante. Asante. Nĩ mwaigua wega andũ aitũ, nĩ mwakena andũ aitũ, nĩ mwaigua mũthamaki witũ nĩ atwarĩria, tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega, tũkenete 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 na tũmũhoere mũno, githĩ tiguo? Ĩ? Thank you, thank you. Ũhoro ũcio nĩ mwega na ũhoro ũcio nĩ mwagĩrĩru. Mheshimiwa, nĩ tũkwendete mũno na andũ aya nĩ magũtĩĩte na nĩ magũtĩĩte na njĩra nene mũno. Tũkwendete na ngoro citũ. Ũngĩona handũ atungatĩri makindĩrĩtie mahorete ũguo, makwendete na nĩ makũhoyagĩra. Ona atungatĩri aitũ tondũ wa gũkirĩria nĩ mahũrwo rũhĩ rwega tafadhali. Nĩ ũndũ wa gũcenjia tũtanaingĩra kũnengera kanitha o rĩngĩ, tondũ nĩ ngũcokia microphone haha, ngwenda DJ ũnjĩkĩre rwĩmbo rũmwe rwa Njoroge, tondũ ere gũkũ nĩ hamwe na ithuĩ. Ũnjĩkĩre rwĩmbo rũmwe rwa Njoroge James nĩgetha tũinĩre rwĩmbo rũu rũmwe, no gwĩkĩra nuthu nuthu, ũmekĩre mena chairman Ben Githae.